Hebu kae kwenye kiti cha muujiza. Iko nguvu ya Bwana mahali hapa. Kuna nguvu ya ajabu. Amen. Haleluya. Kuna nguvu ya ajabu. Kuna nguvu ya ajabu. Iko nguvu ya ajabu. Kuna nguvu ya ajabu katikati yetu. Iko nguvu ya ajabu. Kuna nguvu leo mahali hapa. Mshangilie Bwana zaidi. Hiyo nguvu iwe kwako, mshangilie Bwana. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Watu wanafikiri kwamba kupiga makofi ni formula au kupiga makofi ni kawaida. Haleluya. Kupiga makofi una multiplication, yani unazidisha kile ambacho Mungu amefanya kwako kinakuwa maradufu. Ndio maana wengi wakiwa katika prayer time huwa wanapiga makofi. Kwa nini? Kama kuna kasi fulani alafu kuna mazidisho, hata ukiwa wewe mwenyewe ukipractice, mwisho tutafanya hiyo, utaona kuna nguvu ya ajabu, kuna joto fulani linakuja, alafu unaweza ukaomba, kadri ile kasi yako ya maombi ndio itaenda sawa na kasi yako ya kupiga makofi. Kwa hiyo tunavyosema piga makofi yako ni kofi. Haleluya. Ibada ndio hii. Watu wengi wanajibana hata kusema haleluya. Ile haleluya usifikiri ni ya kwako. Haleluya ni ya Mungu. Kuna mtu unaweza mhubiri akawa anahubiri, katikati ya mahubiri hata haihusiki na kusema amen, ukasikia kusema amen. Umeiconnect ile nguvu yako kwa kumwambia Mungu nimeelewa zaidi ya ulivyoniambia. Haleluya. Ndio maana watu usijibane kama tuko kwenye dini. Kuna mtu kabisa muda wa prayer time anasikia kupiga magoti, eti mtu anaogopa, anaona wataniona kwa nini? Hivi nikuulize, umekuja kwa ajili ya huyo mtu anayekuona kwa nini? Tumekuja kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Yaani wewe ukisikia kupiga magoti usimwangalie wa pembeni yako. Wewe shida yako huyo ajui. Maumivu yako huyo ajui. Kilichokuleta hapo hakuna ajuae, ni Mungu. Haleluya. Ndio maana hata mtu ukimwambia hebu niambie ndoto uliyoota, hawezi kukuhadisia yote. Kuna kisehemu anakibakiza, kile unachokibakiza ndicho chenye maana. Yaani mtu anakuambia niliota nani wakati nimelala, kuna mtu alikuja akaingia ndani, lakini niliposema kwa jina la Yesu akaondoka. Asemi kwamba alikuja akalala na mimi katika ulimwengu wa roho. Hiyo anaitoa. Kumbe ajui msaada wake uko hapo. Kwamba hilo chini maaba ndio linalosababisha umefika hapa kwa ajili ya ndoa yako. Iwe kwa mwanaume iwe kwa mwanamke. Hakuna mwenye jini maaba akawa na ndoa salama. Hakuna. Na kuna watu, Mzee Raymond, ana jini maaba halijidhihirishi. Na ulali nalo, lakini unalo. Wewe ukishaona ndoa yako ina shida, hata kama ulali nalo, ukishaona una shida ya ndoa, wewe una jini maaba. Kwa nini ndoa yako isumbue? Kuna shetani gani aliyoingia kwenye hiyo ndoa? Jini maaba. Na tutalishughulikia. Ndio maana tuko hapa. Haleluya. Tutashughulika na kile kinachokutesa. Tuko kwa ajili hiyo. Sisi hatukuja kupaka poda hapa. Haleluya. Umeingia kanisa la kinabii, Lazima Bwana ahusike na maisha yako. Kwa hiyo leo ni siku yangu, natamba nayo. Haleluya. Nimejiandaa, maana kuna mahali lazima tutoke. Nifungulie Kumbukumbu la Torati 28. Watu wengi wamepoteza utii, na ndio maana wamemkosa Mungu. Utii unakusafirisha kwenye mafanikio yako. Watu wengi wamekosa kupokea baraka zao kwenye madhabahu kwa sababu ya kutokutii. Kwa mfano, umekuja hapa kumuona nabii. Nabii kakuelekeza maelekezo yake. Wewe ukifika huko unafanya ya kwako. Halafu oh, mimi sioni chochote, hakuna Mungu pale. Wewe ndio hakuna Mungu pale. Sisi tumemuona Mungu hapa.
Amen.
Leo tunamshuhudia Mungu hapa kwa matendo ambayo Bwana ametutendea.
Amen. Amen.
Hatuna mashaka na Bwana, na hatuna mashaka na madhabahu, na hatuna mashaka na baba yetu.
Amen. Woo!
Ndio maana chochote anachotamka kwetu sisi tunakipokea.
Amen. Yes. Amen.
Ndio maana unatuona tuko majasiri.
Hallelujah.
Ndio maana unatuona tuko majiant.
Amen.
Hatuogopi shetani.
Amina.
Usiku tukibanwa tunatoka nje, kwa sababu mkombozi wetu yu hai ndani yetu.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Karibu nisomee.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana wa herufi kubwa Mungu wako
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
kwa bidii,
Mwambie jirani, kwa bidii.
kwa bidii,
Hivi nikuulize, bidii maana yake ni nini?
Juhudi.
Juhudi. Sasa amesema itakapokuwa utakapoisikia sauti ya Bwana kwa bidii, kwa juhudi, kwa nguvu, kwa kujitoa, sio kwa ulegevu, ni bidii.
Amen. Amen. Hallelujah.
Sasa niambie, ukisikia sauti ya Bwana kwa bidii, nini kitatokea kwako?
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Kutunza kumbukumbu, kuhifadhi kumbukumbu zako.
Amen.
Kuyafanya mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu yakoje? Maagizo yake anasema nini kupitia neno lake? Kutunza kuyafanya maagizo yake.
Anasema kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo.
Yote ni kuagizayo leo, sio kesho. Anayotuagiza leo.
Amen.
Amesemaje?
Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Haleluya. Ukitunza kuyafanya maagizo yote ya Bwana Mungu wako, atakutukuza juu ya nini?
Amen.
Juu ya mataifa yote. Ni nani atatukuzwa? Ni mimi na wewe. Ni nani atatukuzwa?
Amen.
Ni shangazi yako?
No.
Ni wewe unayosikia neno lake leo. Ukitunza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amesema tukifata maagizo yake atatutukuza juu ya nini?
Mataifa yote ya duniani.
Mataifa yote. Mataifa yote ni yapi ya duniani? Atakukutanisha na watu wa baraka zako.
Amen.
Atakukutanisha na mzungu na Mwarabu.
Amen.
Atakukutanisha na watu tofauti tofauti wa mataifa yote.
Mbali mbali. Amen.
Ila tu kama utafata maagizo yake akuagizayo leo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Sema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata.
Haleluya. Baada ya kukutukuza juu ya mataifa yote, Anasema baraka hizi zote zitakufuata. Sasa baraka za Bwana zikikufuata, hivi umaskini una sehemu gani kwenye maisha yako?
Hauna nafasi.
Baraka za Bwana zikikufuata, ugonjwa gani unaweza kupita kwenye huo mwili wako?
Hauna nafasi.
Wakati Bwana amekutukuza kwenye mataifa yote na baraka zake zitakufuata, utatembea nazo maana yake.
Amen.
Hazitakuacha nyuma.
Amen.
Baraka za Bwana ufurahisha. Kwa nini tunaumwa? Kwa nini tuna mashaka? Kwa nini tuna mahangaiko? Kwa sababu hatuna baraka. Lakini tukizipata baraka za Bwana, zenyewe zinatupa maisha.
Amen. Amina kubwa.
Tutafurahia kuzaliwa.
Amen.
Tutafurahia tulivyo.
Amen.
Hivi unajua kuna watu leo anajichukia alivyo. Sasa nikuulize, wewe uliowahi kujichukia, alafu Mungu kakupa mme au kakupa mke, kwa nini amekupa? Uumbaji wake hauna majuto.
Amen.
Sisi tumefanana na sura ya Mungu.
Amen.
Sasa kama sisi ni sura ya Mungu, wewe una wasiwasi gani na hiyo pua kubwa? Eh? Una wasiwasi gani na unene wangu? Haleluya.
Amen.
Kuna watu leo ila na wewe mnene, yani mnene sana, si ufanye diet. Yani anayekwambia yeye aoni wembamba wake, na yeye ni mwembamba, basi na yeye ale sana vitamini, aongeze unene, ale sana. Tunatofautiana.
Sema, sema.
Haleluya.
Amen.
Yani na huyu jamani, ningepata kale kasura kama kake, nakwambia ningeringa mimi. Hivi Mungu akituangalia, baraka hizo zitatufuata kweli?
I say. Ni ngumu
Sawa, tunaweza tukasema maarifa yameongezeka, nimefanya nini surgery, nimepunguza labda kidevu, sijui pua, sijui vitu gani gani. Uumbaji wa Mungu, lakini wanasahau kwamba vile ni vya muda tu.
kabisa.
Sisi tulio navyo OG tunatamba navyo. Haleluya. Hatuna wasiwasi wa kesho yetu.
Amina.
Hivyo ulivyo, kuna mtu anakupenda ulivyo.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amina kabisa.
Hivyo ulivyo.
Amen.
Kuna mtu yani mpaka ukimuona unauliza hii chapa nayo ni mstari wa ngapi? Na huyu jamaa alimpendea nini? Na yeye akikwambia alichompendea, na wanapendana hao wanaoonekana wa staili hizo namna gani vipi, wewe unaojiona ndio shida tupu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anatamani hata kulambe kama ice cream, lakini aliye nacho hata hajui kama anacho. Sijui unanielewa?
Kabisa.
Jipende mwenyewe.
Amen.
Jikubali ulivyo.
Amen.
Haleluya.
Amina kabisa.
Yamkini Pastor Adamu ukija ulivyo ndio akakukubali.
Amen kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunachotakiwa tuamini kwamba baraka zikiwa juu yetu, maisha yetu yatabadilika.
Amen. Amen kabisa.
Hatutalia tena.
Amina kabisa.
Hatutakuwa na huzuni tena.
Kabisa.
Huzuni yetu itaondoka kwenye maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jana nilivyokuwa Palestina, niliangalia wale watu wagonjwa. Nikaangalia yule mtu alipitishwa amepata ajali, jinsi anavyolalamika maumivu. Nikafunga macho nikamwambia Mungu, hivi kumbe bado sijakuabudu. Hivi huu mwili ni mwili wa aina gani? Kwa nini watu tunautamani sana huu mwili wa nje? Laiti tungelijua, tungetamani mwili wa ndani ambao ndio unaoongea kuliko huu wa nje, ambao ndio unatupa maelekezo zaidi.
Amen. Yes. Amen.
Hakuna thamani hicho unachoringia hakina thamani siku ukienda hospitali ukaona watu wanavyolia. Tulimpeleka baba mkwe kule Muhimbili, nikaona dada mmoja ametiwa antena mbili, Akiwa na ameshikwa mguu anapelekwa chooni. Alivyotoka chooni aliteleza, alianguka. Huwezi amini. Ilikuwa ni ibada ya kututosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niambie wewe ambao una miguu miwili, tukisema omba, yaani hauna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa omba, omba kwa mzigo.
Kabisa.
Amini, tengeneza kesho yako. Kuna wakati utapitishwa hivi kwenye wheelchair, lakini yale maombi yako yakakuhifadhi wakati huu.
Amen. Amen.
Mwambie Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Maana peke yangu siwezi.
Maana peke yangu siwezi Bwana.
Na hatuwezi kweli.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Anasema baraka hizo zitafuatana na sisi.
Ndio.
Kama tutasikia sauti yake. Ehe.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana wa herufi kubwa Mungu wako.
Yes.
Utabarikiwa mjini.
Hey, haleluya.
Amen.
Anasema utabarikiwa mjini.
Amina kubwa.
Ehe.
Utabarikiwa na mashambani.
Oh, haleluya. Kumbe sio mjini tu, hata walioko mashambani amesema watabarikiwa.
Amen. Amen. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Hey, haleluya.
Yeah.
Kumbe sio tu kubarikiwa mjini wala mashambani, hata uzao wa matumbo yetu umekwisha kubarikiwa.
Amen.
Kama tu tutaisikia sauti yake.
Amina kubwa.
Tena kwa bidii.
Yes.
Hivi unajua kwa Mungu sio ulegevu. Watu wanafikiri ni rahisi. Yaani kuna watu wanasema yani wokovu ni rahisi sana. Ingia. Si tupo sisi. Vita hatujawahi kutulia. Tunapambana mpaka kinaeleweka. Ila tu tuna amani.
Amen.
Ipitayo amani zote.
Amina kabisa.
Hatuna mashaka.
Amen.
Kwa sababu tuna Yesu.
Amina.
Hatuogopi kwa sababu tunalindwa na nguvu zake.
Amina kubwa.
Hatuogopi pepo, tunamwogopa Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
Yeah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani, watabarikiwa uzao wa tumbo langu.
Mashambani, uzao wa tumbo. Amen.
Ehe.
Na uzao wa nchi yako.
Haleluya.
Amen.
Sio tu watoto wetu, hadi uzao wa nchi yetu.
Amina. Amina kubwa.
Nchi yako ni ipi?
Tanzania.
Tanzania. Tanzania itabarikiwa tukisikia sauti ya Bwana.
Amen.
Tanzania tutakaa njaa tukisikia sauti ya Bwana.
Yeah. Amen. Amina kubwa.
Tanzania tutalalamika vita tukisikia sauti ya Bwana kwa bidii.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu kila kitu amekiweka kwa formula.
Amen.
Amesema tunza maagizo.
Amen.
Yaweke mabano maagizo.
Amina.
Ehe.
Nasema utabarikiwa uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Haleluya.
Amen.
Na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Amen.
Nenda ukafuge ukabarikiwe uzao wa mazao yako, mashamba yako, mifugo yako.
I receive. Apokea in Jesus name.
Haleluya.
Amen.
Kuku anakufa kufa, hatuna maagizo.
Kabisa.
Hatujasikia kwa bidii sauti yake.
Kabisa.
Ndio maana vinakufa. Haleluya.
Amen.
Ng'ombe hawazai, sijui una mifugo gani gani haizaliani. Hatujasikia na kutii maagizo ya Bwana. Anasema tukitii vivyote hadi mifugo yetu itabarikiwa.
Amina.
Ehe.
Sema maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Umesema?
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Rudia, hajasikia.
Litabarikiwa kapu lako.
Litabarikiwa kapu lako
na chombo chako cha kukandia unga.
Na chombo chako cha kukandia unga. Yaani njaa haitakuwa kwako.
Amen.
Watu wanalalamika hawana chakula, kwako kutakuwa na chakula.
Amina kabisa.
Kapu lako litapata maongezeko.
Asante Bwana.
Kapu lako halitapunguka, litaongezeka.
Amen.
Kama mwanamke aliyejua kugawana na mtumishi wa Mungu ile chupa ya mafuta. Yalikuwa ni kidogo sana. Lakini alipotii
Amen.
maagizo, nini kilitokea?
Yes.
Chupa haikupunguka wala ule unga haukupungua.
kabisa, Amen.
Mpaka mvua iliponyesha na vyakula vilivyoanza kujaa.
Hallelujah.
Sasa leo tunajinyima baraka zetu tukizani utoaji ni sehemu ya nabii. Tukizani tunapotoa tunamtolea mtumishi wa Bwana. Hapo ndiko shida ilipo Wakristo wengi wanatoa vitu vichafu.
kabisa.
Yaani ile buku iliyochakaa ndio anayoileta kwenye madhabahu. Ile 500 iliyopondeka pondeka hata dukani wameikataa, yeye ndio anamletea Mungu. Hivi umesahau uliyemletea ndio aliyekutoa nyumbani kukufikisha ili umtolee. Naomba tu ufahamu wako uelewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimeanza na hiyo. Nataka kuelekeza watu juu ya utoaji.
Amen.
Watu wengi wamekosa baraka kwa sababu hawajui namna ya kumtolea Bwana. Wanafikiri Mungu yuko kwa ajili ya pesa yako. Mungu yuko kukupima kama kweli wewe utafata maelekezo yake, utafata maagizo yake aliyokuagiza leo. Haleluya. Tumtolee Bwana kwa moyo ili tumuone Bwana. Anasema litabarikiwa kapu lako na kile chombo chako cha kukandia hakitapungua. Kwa nini? Kwa sababu umetii na kuisikiliza sauti yake.
Sema. Utabarikiwa uingiapo. Utabarikiwa na utokapo.
Haleluya. Nani kasema?
Ni Bwana Mungu.
Ukisikia sauti ya Bwana utabarikiwa unapoingia popote.
Amen.
Maana hajaweka, hajamention ni wapi unaingia. Amesema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo.
Amen.
Unaingia kwenye ofisi ya waziri mkuu.
Hallelujah.
Bwana amesema atakubariki.
Amina kubwa.
Umeingia kwenye duka lako, biashara yako.
Yeah.
Bwana amesema atakubariki.
Amen.
Umeingia kwenye kazi ya ofisi ya mtu yoyote na vyeti vyako.
Yeah.
Bwana amesema atakubariki uingiapo na unapotoka umeacha vile vyeti.
Amina kubwa.
Bwana amesema atakubariki.
Thank you Jesus.
Na baraka hizo zina maagizo. Mwanzo ametueleza utunze hayo maagizo.
Amen.
Kutii, kuisikia sauti yake.
Hallelujah. Amen.
Kwa bidii.
Amina.
Shoga yangu hapo umeelewa? Tukisikia sauti yake kwa bidii,
Bidii.
utabarikiwa utokapo.
Yes.
Utabarikiwa uingiapo. Utatoka wapi na utaingia wapi? Popote unapotoka na popote utakapoingia, Bwana atakubariki.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina kabisa. Mstari wake wa 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako
Haleluya.
kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
Rudia.
Mstari wa 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako.
Bwana atawafanya adui zako, adui walioiba maisha yako, Adui walioiba afya yako, adui aliyodhulumu haki zako, anasema atawafanya. Atawafanya nini adui zako?
Atawafanya kupigwa mbele yako.
Kupigwa mbele yako.
Watakutokea kwa njia moja,
Watakuja kwa njia moja waliokujilia, lakini
lakini watakimbia mbele yako.
Watakimbia mbele yako adui zako Kwa njia saba.
Kwa njia saba. I say.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni Mungu anayestahili kuabudiwa.
Kabisa kabisa.
Adui anakuja kwako kwa njia moja, kuja kuondoa afya kwenye mwili wako.
Amen.
Anasema watapigwa mbele yako na watatawanyika, sio kwa njia moja, sio kwa njia mbili, kwa njia saba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaogopa, tunakuwa na hofu, hatuna maagizo, hatutunzi, hatufati sauti ya Mungu kwa bidii, hatusikilizi maagizo yake, hatuna utii.
Say.
Ndio maana adui akiingia anazamia hapo mazima.
Say.
Yaani kifafa kiko hapo, kipindupindu kiko hapo, uti wa mgongo uko hapo, malaria sugu iko hapo, UTI iko hapo, kulalamika kuko hapo. Maana wagonjwa huwa wanalalamika wewe. Yaani ugonjwa huu hata sielewi, nakwambia nakunywa dawa lakini siponi. Haswa hii UTI nakwambia, yaani tumeipa kiki, tumeipa shavu, yani tumeifanya yani kuwa kitu kikubwa sana mpaka lenyewe limevimba kweli Tanzania.
I say.
Nakwambia sisi leo tuipindue kwa jina la Yesu.
Amina kabisa.
Tutapindua, tupindui?
Tutapindua.
UTI itakuwa haiwi?
Haitakuwa.
Tunakataa.
In Jesus name.
Amesema tukisikia kwa bidii na kutunza kufata maagizo yake, haya yote hayatatufata.
Amen. Amen. Amina kabisa.
Yatakimbia kwa njia saba.
Amen.
Yatatuogopa.
Yeah.
Likitokea hivi linaogopa.
Yeah.
Mwizi akisogea nyumba yako anaogopa.
Amina kabisa.
Wamejipanga kuvamia, lakini wanashangaa mbona tunaogopa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Leo watu wamekuwa maskini kwa sababu ya kuzuia.
Amen.
Mwambie jirani, kuzuia.
Kuzuia.
Kuna watu wamezuia baraka zao.
Say.
Mchungaji, naomba nimejenga nyumba, twende ukaibariki ili niweze kuingia. Mchungaji wa watu kwenye gari mpaka kwako. Nyumba uliojenga ya ghorofa, mabii amelala pale, ina kila kitu ndani. Mtumishi wa Mungu anaomba kwa bidii kuiweka nyumba yako katika usalama.
Hallelujah.
Anapotoka mtumishi, 100,000 kwenye bahasha. Tumekosa nidhamu kwa Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Yaani mtumishi wa Bwana anapewa laki ambayo ni sawa tu na mafuta yaliyomleta na kumrudisha. Na saa nyingine magari yetu haya, gari na mafuta ya hiyo laki hata hayatoshi Alafu ndani yako unasikia kabisa mzigo kwamba hiyo milioni 5 mpe mtumishi, lakini zuio limesimama.
Hayatoshi kabisa.
Inasema mpe hiyo laki bwana. Yaani haki ya mtumishi tunaichukulia kama mtumishi. Tumesahau kama uliweza kumchukua aweke wakfu nyumba yako, ina maana umemwamini kwamba ana Mungu ndani yake, atamleta pale kwenye nyumba yako ili awe mlinzi.
Yes.
Tumezuia baraka zetu
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Matendo 5:1 anasemaje?
Amen. Matendo 5 mstari wake wa kwanza. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe,
Anania na Safira mkewe Aliuza mali.
aliuza mali.
Akazuia kwa siri sehemu ya thamani.
Akazuia kwa nini?
Kwa siri
sehemu ya mali,
sehemu ya thamani yake,
sehemu ya thamani ya mali yake.
Mkewe naye akijua haya,
na mkewe mwenyewe alijua hilo,
akaleta fungu moja, akaliweka miguuni pa mitume.
Subiri, haleluya.
Amen.
Nataka usikilize kwa makini hili neno. Watu wengi wana mazuio kwenye maisha yao. Ndio maana baraka hatuzioni. Tukizani ile sauti ambayo ya kwanza uliokuwa umeandaa ile sadaka, alafu kuna sauti ya pili kwamba hiyo hela ni nyingi sana, unaipunguza mwenyewe. Anania na Safira walizuia sehemu kwa siri ya thamani ya mali yao. Walimwambia mtumishi wa Mungu, tunaenda kuuza kiwanja na pesa tutakaopata tutaileta kwenye madhabahu. Mungu akisikia jambo hilo huwa anaachia baraka haraka sana.
Amen.
Mnunuzi alipatikana bila kutafutwa, bila kutangaziwa. Haleluya.
Amen.
Na hela walioitaka ndio walioiuza. Lakini tamaa ikaingia, ikaweka zuio. Wakashauriana na mkewe, bwana, hizi hela ni nyingi, mimi nachukua hapo 500,000 na wewe 500,000, iliyobaki tupeleke. Kwani Petro ataona? Kwani Joakimu ataona? Hela nimeiweka kwenye bahasha, yeye ataona? Sisi hatuoni, lakini Mungu anaona Haleluya.
kabisa. Amen.
Yaani muelewe, chochote unachopanga Mungu yuko hapo anaona.
Amen.
Na anasikia.
Amen.
Na sadaka inaongea. Haleluya.
Amen.
Wakazuia sehemu kwa siri. Tumezuia vitu vingapi kwa siri kwenye maisha yetu? Ni vingi sana. Leo hatuoni baraka zetu kwa sababu tumezuia. Haleluya. Alafu
akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Akaleta fungu moja akaliweka miguuni kwa mitume.
Mstari wa 3. Petro akasema,
Huo ndio mstari ambao usikilize kwa makini.
Amen.
Petro akasema,
Anania,
Anania,
kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Kwa nini shetani amekujaza moyo wako uongo kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Swali langu linakuja kwako ni hili. Roho Mtakatifu kumbe alikuwepo wakati Anania ameligawa lile fungu. Anasema kwa nini shetani ameujaza huu moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Hakusema umemwambia uongo mimi mtumishi wako.
Yes.
Alikuwa na hiyo nani ya uhakika au mandate ya kusema umeniambia uongo. Kwa sababu amesimama pale kwa niaba ya Mungu. Lakini akamwambia umemwambia uongo Roho Mtakatifu. Ndio ujue kila unachokifanya Mungu yuko hapo. Haleluya.
Amen.
Sio mimi, neno linasemaje? Amesemaje hapo mstari wa 3?
Petro akasema,
Petro akasema, Anania,
Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja.
Na kuzuia kwa siri thamani ya kiwanja.
Mstari wa 4.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anatuona mpaka rohoni kwetu.
Amen. Amen.
Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Moyoni mwako toa ndugu, toa.
Tunafikiri tunamwimbia Bwana, namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia. Kabuku kamechaka, kamechoka katika hela zote, yani umekachambua ndio umekatoa, yani unamtolea Mungu, alafu unamtolea Mungu kwa furaha. Hivi kweli tumelogwa na nani?
I say. I say.
Kwa nini tunamkosea Mungu kiasi hicho?
I say.
Basi tuone hata aibu. Kama unavyoona aibu kumpa hata mme wako chakula na chombo kichafu. Sasa kama tunashindwa kumwekea mme wako na chakula kichafu, vipi tunamwekea Mungu chombo kichafu ili ale?
Samehe.
Unatafuta kikombe kiliko kuukuu cha mwisho kabisa, halitoagi hela, vyombo nimenunua mwenyewe, hela zake anakula huko na makahaba, basi ngoja nimwekee. We, mbona hatufanyi hivyo? Si ni kweli sisi si wa mama? Eti shogangu, si ni kweli mwanangu? Uongo kweli? Si tunatoa. Mme wako anaweza akawa ni mbaya sana kwako, lakini saa ya kumtengea chakula huwa tunaweka chakula kwa usafi, chombo kizuri kinachomstahili.
Amen.
Kwa nini kama ni mbaya hatumwekee kwenye chombo kikuku?
Amen.
Vipi Mungu tunavyomletea kwenye chombo kilichooza, kichafu, kinanuka? Ka 1000 kako kamechoka. Sisi tunahesabu sadaka. Mtu ameikunja ile 1000, yani imekunjwa mpaka inalalamika. Wewe nakwambia, yani inakwambia ile 1000 inalalamika, hata wanaofungua kuihesabu yani wanajiuliza hivi kwa nini lakini? Kwani ulimwambia uongo nani? Mwanadamu?
Kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri
Na kuzuia kwa siri
sehemu ya thamani ya kiwanja
sehemu ya thamani ya kiwanja
kilipokuwa kwako
kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako.
hakikuwa mali yako,
Hiyo 1000 iliyochakaa si ilikuwa ni ya kwako?
na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa
Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa,
thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
hiyo thamani haikuwa katika uwezo wako.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ilikuwaje? Yaani Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, hakuwa Petro huyu, alikuwa ni Roho Mtakatifu anaongea, anamwambia, yani hukuona, yani hata huo uongo ulioupanga.
Kabisa.
Anashangaa. Leo kuna watu wameomba, Baba niombe, mimi nataka niuze ile nyumba baba. Unajua kuna kitu nataka, kuna biashara moja nataka nifanye. Unajua nina nyumba kama tatu, ila hiyo ikiuzika mimi nakuhakikishia fungu la 10 nitaleta baba. Baba wa watu anapiga magoti hadi miguu. Bwana mbariki na mfungulia milango. Wateja kaskazini, mashariki, magharibi na kusini wakakiona hicho kiwanja, hiyo nyumba wakaipende, ikanunuliwa kwa thamani anayoitaka yeye.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Amina baba, asante kwa kuniombea. Anaondoka na furaha. Nyumba ikiuzwa, zile pesa zikionekana hivi, ghafla shetani ameshaingia kwenye pesa, tamaa. Si ukanue nyumba ingine, inawekwa benki.
Inaanza matumizi madogo madogo. Nilikuwa nawaza nikamuoe Fatuma, sasa ngoja nikamuoe. Hela inabaki pale pale, imepungua.
Imepungua.
Sasa ngoja hao wajinga, ngoja nikaoneshe show. Umenunua, umevuta gari, Karina ID, Karina sijui nini nini, imeingia pale. Amesahau kwamba hilo gari ni boksi tu, saa yote inaweza, na hilo gari ni kama mtu anakunywa mafuta, anatakiwa kwenda gereji, anatakiwa kuhudumiwa kama mtu. Anaona tu ni gari hilo, hana biashara, amesahau mission iliyomsababisha auze nyumba. Ndio waga hela ina shida hiyo. Ghafla magonjwa yanaingia kati. Si umeshamsahau Bwana Mungu wako kwa kumsikiliza kwa bidii na kutunza kufata maagizo? Tayari shetani ameingilia kati. Vitu visivyomuhusu vilikuwa vimemuhusu Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mnanisikiliza?
Yes, amen.
Nahisi kuna mtu anauza shamba lake hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa taarifa yako ndio hiyo sasa. Ghafla pesa inapoputika, ameshamsahau Mungu. Anarudi kwenye zero, ndo anakumbuka, niliona ndio kulikuwa na nabii mmoja, nilienda pale Kimara Temboni, aliniombea nikauza nyumba, hata sikuwahi kumpelekea shukrani. Ngoja nirudi tena akaniombea. Maana Biblia inasema shetani akimtoka mtu hukaa mahali pasipo na maji, akiangalia ile nyumba kama imesafishwa na kupambwa, yeye hataingia. Akikuta ni chafu, wanakuja mapepo zaidi ya wale waliotoka.
Kabisa.
Nisikilize kanisa, maana ya nyumba kupambwa. Umetoka kuogeshwa hapa deliverance, watu wamejipinda kweli kweli, alafu unatoka unaenda guest, unatoka unasema uongo, unatoka tabia zile zile, hujawahi kubadilika, unakunywa mipombe, hujawahi kubadilika. Mimi nakwambia yule shetani aliyotoka, Biblia imesema, sio mimi nimesema, wanakuja zaidi ya wale wakali, zaidi ya wale wa kwanza.
Kabisa.
Sasa kipi bora? Tayari umeuza nyumba, shukrani kwa Mungu umesahau. Tayari lazima adui atakuja zaidi ya wale ambao walikuwa wanakushambulia. Lile tatizo linaongezeka mara 7. Ndio unakumbuka kurudi. Lakini Mungu ni wa rehema, bado tunawapokea tu. Ninakufundisha wewe ambaye uko hapa, usije ukarudia kosa. Bora usonge mbele na baraka za Bwana, maana baraka zake huwa zinatajirisha.
Amen. Amen.
Haijalishi uko kijijini au mjini, tumeelezwa baraka zitakufuata uingiapo na utokapo, popote unapoingia, na pesa zako zinabaki, kwa sababu umejua kugawana na Mungu.
Amen. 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 I receive. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambiaje mstari wa 4?
Anaendelea kusema, ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Hukumwambia uongo mwanadamu,
Hukumwambia uongo mwanadamu, Bali Mungu.
bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya,
Anania aliposikia yale maneno,
akaanguka akafa.
Akaanguka akafa. Sasa chukua hili neno kwenye maisha yako, vile tulivyozuia vitu vya Mungu. Yaani unaona kana kwamba hiyo sadaka yako ambayo Mungu amependa umtolee, unampa mtu fulani. Unazuia, ni siri yako, lakini madhara yake ni kifo. Kifo kwenye biashara, kifo kwenye kazi, kifo kwenye uchumi wako, kifo hadi kwenye mwili wako. Magonjwa yatakuwa sehemu yako. Watu wanafikiri unaweza ukafa kabisa, na unaweza ukafa kiroho, kiuchumi, live hivi.
Mzee Raymond hapa akizuia, Mungu kasema hii simu peleka madhabahuni pale, ikiuzwa hiyo pesa itajenga jengo. Mungu kasema naye. Yeye anaangalia uthamani wa watu walioko kwenye hii simu. Sijui unanielewa eh? Uthamani wa hii simu ni watu walioko humu ndani na mawasiliano yanayotakiwa humu. Mungu kasema nipe hiyo simu mwanangu. Mungu kasema unapoizuia hii simu unawazuia na hawa watu humu ndani wa baraka zako kuleta kile Mungu anataka kwako. Lakini utakapotii ukachomoa laini yako ukapeleka mbele, utapata simu zaidi ya hii ambayo ulikuwa unaitaka. Kumbe Mungu hakutaka utumie hii simu, kuna iPhone za kisasa ndio ilikuwa iwe ya kwako. Tunazuia. Tumezuia baraka. Haleluya. Mungu akitaka kitu mpe. Mimi niliambiwa, nakumbuka nilishawahadisia, nawahadisia kwa wale wageni. Nilikuwa na pete yenye thamani, jiwe lake sio pete. Pete ni ya dhahabu, lakini lile jiwe ndio lilikuwa lenye thamani kuliko ile pete. Bwana anasema, mhubiri anahubiri, Bwana anasema nipe pete yako mwanangu, nipe pete yako mwanangu. Ile sauti ikawa inanijia, jasho linanitoka, nguvu za Mungu zimenivaa, nasikia kutetemeka, hata aliyoko pembeni yangu ananishangaa, najifuta jasho, nguvu za Mungu zimejaa, nanena kwa lugha, mhubiri anahubiri, mimi nanena kwa lugha. Unajua nikwambie kitu siri, Roho wa Mungu akifurika ndani yako, hata kama mhubiri anahubiri, hailetagi disturbance kwa mhubiri, wala haisumbui watu kusikia neno la Mungu. Yaani mimi sinahubiri, Mzee Raymond hapo kakamatwa na Roho wa Mungu, haiwezi kunizuia kumhubiri Kristo. Vitu vinavyozuia ni vile vya fujo, tikitaka mtu kiki, lazima tukuvae na sisi tukemee hilo pepo kwanza litulie, ili tusikilize neno. Na unabii wangu ni neno. Hapa ninayoongea yana mwenyewe, ni unabii wa mtu. Mimi sina haja kuambia asema Bwana wa majeshi, neno hili ni lako Mzee Raymond, wewe hii injili ndio uponyaji wako. Hapo hapo ulipo, miguu itapona, kiuno kitapona, spinal zitarudi sehemu yake, malaria itaacha, hiyo yani ndoa yako itarudi, kwa sababu hatuna zaidi ya neno. Ujumbe ukifika kwako ndio unaondoa hayo makorokoro. Wewe unasubiri kuwekwa mikono. Mikono haina kazi kama haijaambatana na neno. Hii mikono, amesema usiwahi kumwekea mtu mikono, ni neno. Sasa kwani tuhangaike kuwekea mikono? Mikono ina sehemu yake. Sisi hatuhangaiki na kuwekea watu mikono. Neno. Haleluya. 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 Hakuna kama neno. Ni mjumbe mwaminifu. Akifika natimiza alichokusudia, sisi tunamfurahia Bwana. Neno. Haleluya. Ndio maana akasema neno langu likae kwa wingi ndani yenu. Neno likija kwako, adui akisema geuza ili jiwe liwe mkate, nitamrudisha, nitamwambia neno linasemaje, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Ataondoka mwenyewe. Kwani shetani si aliondoka mwenyewe? Kwa neno tu kutoka ndani. Kwa kuwa tumetii maagizo yake na kutunza kuyafata maelekezo. Haleluya. Anania alikufa. Tumeua biashara zetu sisi kwa kutokutii sauti ya Mungu. Kweli una biashara, una duka kubwa, lina nguo, lina viatu, lina kila kitu. Kwa siku umeuza. Mungu anakujaribu. Unaweza ukauza sana siku hiyo, alafu ndio unatoa fungu la 10.
Siku umeuza nguo moja, hautoi fungu la kumi. Mungu anakujaribu. Anasema yeye kazi yake ni kutujaribu. Kama anatujaribu, ndio maana kuna wakati hata mteja aje ili akuone imani yako. Tupate mema tu, hata mabaya asitupate. Tutamjua vipi Mungu? Haleluya. Tutamjuaje Mungu kama anatenda? Kama tutapata raha tu. Sisi wenyewe watumishi kuna wakati tunapigwa tu. Tena sana mapigo yetu wewe acha kabisa. Lakini kuna siku tumeacha kukuhubiri. Ratiba si ziko pale pale. Naweza nikawa na kuhubiri hapa kichwa kinagonga, lakini nikishasimama kimepotea hadi unajiuliza hivi kile kichwa tunahubiri huko najitikisa. Kumbe Mungu ni mshua. Haleluya. Yeye ni Baba. Kila kitu unachokifanya ukifanya kwa ajili yake hakuna maumivu kwako. Haleluya. Kwani ulipokiuza si kilikuwa mali yako? Sasa kwa nini unathubutu kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Hukumwambia uongo mwanadamu, umemwambia uongo Mungu. Maisha tulionayo leo, tusipowekeza kwa Bwana ni kuisha kazi. Tunataka watoto wetu wafike vyuo vikuu, waendeshe ndege, waendeshe meli, waende nchi za nje. Wanaenda kwa staili gani wewe uliomfurahisha Mungu ili akubariki na mataifa wakujue wewe upo? Upande na wewe ndege kumfata mwanao ukapumzike wiki 3. Ni kutunza kufanya maagizo yake kwa bidii. Ni utoaji. Kuna mgeni yuko hapa anasema, ni kule kule nimerudi kwenye kutoa. Mimi nakwambia, sijakwambia utoe. Na kufundisha maelekezo. Si unataka umekuja kupata baraka? Hakuna baraka za bure na hatuna shida na hela yako. Utoe usitoe, sisi tutakuhubiri, lakini ukweli tumekueleza. Haleluya. Ni bora tukueleze. Haleluya. Kwa hiyo Anania akafa. Nini kikatokea, Pastor?
Naendelea kusema. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Tusome.
Anania mstari wa 5. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye,
Muda wa masaa 3 baadaye, Mkewe naye alikuwa amekaa nyumbani anamalizia kupaka poda.
mkewe akaingia. Naye
Si hela anayo, labda alipitia kijora kwanza. Yaani ibada ilishaanza ya matoleo. Mkewe yuko sehemu masaa 3, ibada ya sifa, ibada ya maombi, neno ndo mtumishi amepanda, ndo huyo kwamba nikaonekane na Pastor Epi nimekuwa namna gani, nimependeza kanisani, si nimezuia, atajuaje? Masaa 3 baadaye mwanamke anatokea.
Naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu.
Petro akamjibu yule mwanamke, niambie,
niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Je, lile wingu la Roho Mtakatifu bado lipo?
Amen.
Siku zote mnafikiri watumishi wa Mungu kana kwamba kuna wakati Roho analala. Roho halali.
Amen.
Akiamua kudili na wewe ili uinuke, lazima Mungu atakuonekania.
Amen.
Petro akamuuliza, hebu nieleze ilikuwaje?
Mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Rudia pale mkewe alivyokuja baada ya saa 3.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia.
Mkewe akaingia.
Naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Hana habari ya mambo yaliyotokea Mama Veda.
Petro akamjibu,
Petro akamjibu, niambie,
niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Mlikiuza kile kiwanja kwa hiyo thamani?
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Akasema, ndiyo, Kwa thamani hiyo. Uongo.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Petro akamwambia, Imekuwaje hata mkapatana kumdanganya Roho wa Bwana? Weka koma. Haleluya.
Amen.
Kumbe kumtolea Bwana hakuhitaji mapatano. Yaani wewe hapo ukitaka kumtolea Mungu, mtumishi wa Mungu, hakuna haja ya mapatano. Kwamba mke wangu katika hii laki nimepata kazini, wacha nimtolee Mungu 10,000. Katika laki Mungu anataka shilingi ngapi ya fungu la 10?
10,000.
10,000.
Yes.
Sasa kama ni 10,000, amemwambia mke wake, tuseme ndio huyo hapa, nataka nitoe hapa fungu la 10.
Yes.
Mkewe akamwambia, unajua leo tuna issue 1 2 3. Peleka leo 5,000, alafu 5,000 utailipia wiki nyingine. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisubutu kufanya hilo kosa kwenye maisha yako.
Amen.
Kwamba unapunguza, kesho nitatoa. Ukitoa hiyo Jumapili ijayo lazima ije na faida. Asilimia ngapi Mzee Veda? 10%. Lazima ulete faida 5%. Mungu anataka fidia kwetu. Fungu la 10 ukipunguza lina fidia yake. Sasa vipi utoe au uweke na fidia? Kwa nini tunashirikisha kinachokuja kwa Mungu? Nikuulize swali. Ibrahimu leo angelizuia kumtoa mwanae, Mungu anamwambia, kwa kuwa hukunizuilia mwanao umpendaye, mwanao wa pekee, nimekupa favor.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana habari za Ibrahimu leo tunazishuhudia kila itwapo leo.
Amen.
Habari zake Injili haiwezi kumalizwa, Ibrahimu pia hajatajwa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hakuzuia, alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Hakuona umuhimu wa mtoto wake. Niko Waebrania 11 sio ngapi, tutaisoma baadaye.
Amen.
Lakini leo nimekuja kukuambia kwamba chochote unachokifanya, chunga zuio.
Amen.
Zuio limezuia watu wengi maisha yao. Hivi nikuulize swali. Baba yako wa kiroho umemletea gari hapa la milioni 50. Baba, nibarikie hili gari, Mungu amenipa. Baba wa kiroho atalibariki. Gari ulilonunua milioni 50, wewe unampa baba yako shilingi 50,000. Asante baba kwa kunibarikia hili gari. Na ndani yako kuna msukumo kwamba unapoenda kubariki hili gari ulilinunua kwa pesa taslim bila mkopo. Vipi wewe Mungu unaenda kumpa nini? Ndani ya gari una labda milioni 10 ambazo ulizileta kumshukuru Mungu kwa kukupa lile gari ambalo ulikuwa unamuomba Mungu asubuhi na mchana jioni kila saa. Unampa elfu. Hebu chukulia tu hiyo picha katika mwili, sio katika roho. Pastor Adam, nimesemaje?
Umesema tuchukulie hiyo picha tu katika mwili, sio katika roho.
Picha ipi?
Picha ya kwamba Umenunua gari kwa thamani ya shilingi milioni 50. Alafu umemshirikisha mtumishi wa Mungu kwa miaka mingi na umeliombea kwa miaka mingi ili ufanikiwe, umefanikiwa. Alafu unakuja ili mtumishi wa Mungu aliombee. Alafu unaweka sadaka shilingi 50,000.
Wewe unaionaje?
Unaionaje hiyo hali? Zuio ni mbaya.
Zuio. Na ana milioni 10 hapo. Alafu unaondoka na gari lako. Misele kama kawaida, ibada ni kama unabipu. Jumapili hii umekuja umebipu. Wiki mbili ndio unakuja tena, unajua baba niko bize. Hata umcheki hata kwa chochote kwenye simu, niko bize baba, nikija nina zaka yangu nitaileta. Hiyo zaka na yenyewe bado unaipiga panga. Niambie, baraka tutazitoa wapi? Naongelea baraka za Bwana zinavyotajirisha. Haleluya.
Amen.
Baraka tutazitoa wapi? Kama tutamsahau Bwana Mungu wetu atupae baraka usiku na mchana. Hivi nikuulize, yule kijana aliyotoa mikate 5 na samaki 2, yule kijana alibarikiwa kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana.
Maana vikapu vyote 12 vilivyokusanywa vilikuwa vya yule kijana. Sijui unanielewa?
Amen.
Milioni 50 umenunua gari. Baba wa kiroho aliyekuja kubariki hilo gari unampa 50,000. Kwa nini usipate ajali? Kwa nini hilo gari lisikupe losi za kukutosha tu? Kila siku litaenda garage kwa jina la Yesu. Mungu nikomesha, ni fundi taratibu, yeye hakutesi sana. Wewe utalipeleka garage, mwisho wa siku utasema limeshanishinda naliuza. Alafu unarudi kanisani unatulia. Mungu anatujaribu kila siku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri sana. Hebu fanya kile Mungu anataka umtolee.
Amen.
Ili roho yako iishi na ufurahie maisha yako.
Amen.
Hakuna raha kama kumtolea Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu mnasahau wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Tumezingirwa na uwepo wa Bwana. Usiku kucha umelala, mangapi yamepita hapo juu ya paa lako? Wachawi wangapi wamekuja wamekushindwa? Ndio maana wanakuja asubuhi, vipi umeamkaje? Uko sawa? Haleluya. Jua tu amekushindwa. Na hawezi kukushindwa kama una sadaka. Sadaka inaongea. Anasema damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Imekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Damu ya Abili imekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka iliyotolewa katika roho. Haleluya. Kumbe tunapotoa hata tukifa, sadaka yetu bado inanena. Sadaka inaongea. Sadaka inasema. Ibrahimu alitoa mwanae, ikawa yani alipotoa hakujali iwe atafufuka au hatafufuka, mradi ni Bwana kasema, bas potelea mbali. Tunapotoa tuamini Mungu anaona. Haleluya. Mungu anaona. Akaambiwa hii hela ni sawa. Mwanamke akasema ni sawa. Akaambiwa sikiliza, miguu hii imetoka kumzika mmewe kwa kusema uongo, na yeye akaanguka chini saa hiyo hiyo, na yeye akafa. Wakamchukua wakamzika karibu na kaburi la mumewe. Haleluya. Hofu ikawashika wote. Tunahitaji tuwe na hofu ya Mungu katika kumtolea. Mtolee Mungu kwa kutetemeka, kwa kuogopa. Toa kilicho sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze Kumuona Mungu. Haleluya. Nina neno kwa ajili yako. Haleluya. Nina neno kwa ajili yako. Nilitamani tusome ile Mwanzo 25, Kutoka 25. Kuna kitu hapo tukione tumalize.
Kutoka 25 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa akamwambia.
Bwana akanena na Musa akamwambia,
Waambie wana wa Israeli
waambie wana wa Israeli kwamba
kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba.
Dhahabu na fedha Rudia, tusome wote.
Bwana akanena na Musa akamwambia.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka,
Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Mtatwaa kwake sadaka yangu. Sikiliza, sio sadaka ya mchungaji.
Amen.
Sio sadaka ya shemasi.
Amen.
Sio sadaka ya kuhani yoyote.
Hallelujah.
Amesema mtatwaa kwao sadaka yangu. Sasa nikuulize swali. Hiyo sadaka ni Mungu anashuka kuichukua?
Hapana.
Lakini amesemaje?
Sadaka yangu.
Mtatwaa kwao sadaka yangu.
Ndio.
Ameipokea nani? Musa.
Mchungaji Musa.
Haleluya.
Amen.
Ameichukua nani sadaka?
Musa.
Lakini Mungu anasema ni sadaka ya nani?
Ni sadaka yake Bwana.
Sadaka yake Mungu. Nataka nikutoe kwenye hiyo akili ya kijinga.
Amen.
Haumtolei mwanadamu Unamtolea Mungu.
kabisa. Amen.
Kila mtu atakayekuwa na moyo wa kupenda kutoa.
Hallelujah.
Kwa mara ya kwanza Mungu anatoa maelekezo kwa Musa juu ya utoaji. Anatoa maelekezo. Sadaka mtakazotoa ni hizi: dhahabu, fedha na shaba.
Yes. Yes, anaendelea.
Ngoja.
Amen.
Dhahabu ni mali ya nani?
Hallelujah. Ya Bwana.
Fedha Na shaba Amesema tumtolee yeye.
ni mali ya Bwana. ni mali ya Bwana.
Sasa leo hapo tulipo, una sadaka gani uliomletea Mungu ya kumfurahisha? Dhahabu unayo hapo? Kwa nini hauna? Kwa sababu hufati maagizo aliyetuagiza leo. Tukifata maelekezo, amesema atatubariki mjini na mashambani, mpaka kapu letu la unga halitapungua. Kwa nini? Kwa sababu tumefata maelekezo na kutunza maagizo yake. Anayetuagiza leo tumtolee dhahabu, fedha, shaba. Tulete wapi? Kwake. Alafu sio hiyo tu, akasema na nini?
Anasema na nyuzi za rangi ya samawi,
na nyuzi za rangi ya samawi,
na za rangi ya zambarau,
na za rangi ya zambarau, na za rangi nyekundu, na nguo za kitani safi, sio chafu.
na za rangi nyekundu, na nguo za kitani safi,
Mungu hataki vitu vichafu.
Amen.
Mungu anataka vitu vizuri, visafi, vyenye quality, ubora. Ehe.
Na singa za mbuzi,
na singa za mbuzi,
na ngozi za kondoo waume,
na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu,
zilizotiwa rangi nyekundu, na ngozi za pomboo, na miti ya mshita,
Ehe. na miti ya mshita,
na mafuta ya ile taa,
na mafuta ya ile taa,
na viungo vya manukato.
Sikiliza, na viungo vya manukato.
Kwa yale mafuta ya kupaka.
Kwa yale mafuta ya nini?
Ya kupaka.
Yanatoka wapi? Kwenu. Msitie wachungaji wetu kupata kazi ngumu jinsi hata ya kuweza kununua mafuta. Tumepewa bure, tutoe bure. Sasa hivi kila kitu kinanunuliwa. Sijui unaelewa?
Amen.
Mungu alipotoa haya maelekezo, zile fedha zinapofika kwa Musa zina kazi kwa ajili ya hema ya kukutania.
Amen.
Ukiendelea kusoma huko chini utaona maelekezo. Baada ya kuvipokea vile vitu, havikuwa tena vya Musa, vilifanya kazi kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Vilitengeneza mafuta manukato yale mlioleta nyinyi kwenye madhabahu, manukato kwa kazi ya mafuta ya kupaka, mafuta ya upako, ili nyota yako iwake, ili taa yako iwake daima.
Yes. Hallelujah.
Inahitaji pesa.
Yeah. Amen.
Tuache kudanganyika. Eti yani sasa hivi hao wachungaji wanataka sana hela zetu, yani wanachukua sana pesa, yani na utasema ulitoa pesa. Ukikuuliza, haya Jumapili ulitoa shilingi ngapi? 1000. Haya, nikuulize swali, hiyo 1000 unaonitangazia kwamba nimekula hela yako, mchungaji sasa anakuuliza sasa, ndio uchukulie hiyo picha kwamba unavyosema kwenye hiyo 2000 uliotoa Jumapili ndio nimekula wiki nzima mimi, ukanitangaze. Tuseme ukweli
Kabisa kabisa.
au nasema uongo jamani kanisa?
Kweli kabisa.
Eh?
Kweli.
2000 uliotoa, alafu unasema wachungaji wanakula hela zetu. Hivi Mungu akikuona hiyo laana unayoivaa wewe kwako na kwa watoto wa watoto wako, kwa nini tunawaingiza watoto kwenye shimo ambalo hawakuchimba wao? Tumekuja kufukia kila viambaza tulivyoviweka sisi wazazi, ili watoto wetu waweze kupata raha, kwa sababu tunakwenda kufuta maagano yote.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Tunapofuta watoto wetu waweze kusoma, kumaliza vyuo.
Amen.
Sisi hatukusoma, wao wasome.
Amina.
Sisi tulikuwa maskini, wao wawe matajiri.
Amen.
Ndio maana tunapoingia kwenye deliverance tunatamka, tunazitamkia zile nguvu za giza ziondoke kwenye maisha yetu na watoto wetu.
Amen. Yes.
Tunawakomboa kuwatoa kwenye hiyo mioto tuliowavukisha watoto wetu kwa kujua na kwa kutokujua.
Amen. Amina kubwa.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili yao.
Amen.
Wewe umekaa hapa unatafuta hela kwa ajili ya nani? Tumbo lako wewe?
Hapana.
Ni watoto tu.
Kabisa kabisa.
Nyumba unaoijenga sio yako, ya watoto.
Amen.
Kama tunawatafutia, tuwatafutie na maisha mema, maisha yenye baraka, wasivae laana kutoka kwa watumishi wa Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Tumuombe Mungu atusaidie. Tuwabariki watumishi wa Mungu, tusiwalaani. Hakuna hela yako inayomtosha mtumishi wa Mungu. Avae, alishe familia yake, mimi nipendeze, kila kitu kikae sawa, wao wachungaji wakae vizuri, praise and worship wakae vizuri, umeme wake, gitaa lipigwe. Hiyo 2000 kweli inatosha? Jiulize tu. Nauliza swali, umechangia redio 500,000, mhubiri ameenda kuhubiri, watu 10,000 wamesikiliza redio, wamekuja watano kupokea muujiza. Baraka zinaenda kwa nani? Hukuhubiri pamoja na mhubiri? Kwa nini usipate uzima tele? Wakati watu wanatembea na mkongojo, wewe unadunda. Haleluya! Wakati watu wazee, kama mfano umri wa mzee Veda hapa, angekuwa amelala kitandani saizi au anashikwa mkono kutembea, hajiwezi miguu. Nimeona watu pale nani Palestina jana, Wanatembea hawawezi hata kutembea. Yaani ukimwangalia kabisa umri bado wa kufanya haya yote. Magonjwa yamejaa hapo. Hamjui Bwana. Waliomjua Bwana, huo umri ukifika wanakufa na uzee mwema. Hujanielewa? Hicho kilima hapo utakipandisha. Wakina mzee Peter hapo, si Peter au Johni? Johni huyu hapa. Si anakimbia kwenye kile kilima? Hebu simama akuone kwanza. Yuko hapa. Tembea kidogo akuelewe kwamba uko wa Jesus Power. Mnamuonaje? Brother Meni huyu. Mnamuonaje? Ana miaka 70. Huyu si anaoa kabisa huyu. Anachumbia kabisa Maveda huyu anaoa. Ukimjua Mungu hauwezi kufa na magonjwa ya hasara. Maana kuna magonjwa ya hasara. Kila siku hospitali, pressure, sukari, viungo vimekaka mtu gani gani. Yaani magonjwa ya wazee ni mengi sana. Wewe ushawahi kumuona mzee Veda hayupo ibadani? Amepelekwa hospitali. Si ni mtu mwili, kwani ni mashine hii? Ndani kuna uwishwa. Ndani hawezi kulala mpaka asikie neno. Madhabahu inatamka nini kwangu? Nikikosa leo, kwa nini nikose? Kiti changu kikosekane pale, nikosekane. Yaani ukiwaona hawapo hapa ni dharura na wameaga. Wewe tu hapo, yani hata nikikosa hamna shida. Dharau. Rudi kwa Bwana, bado nafasi unayo. Wewe sasa kichwa tu, yani mafua tu, mafua tu, mafua jamani. Yani unaona kabisa dunia imeisha, yani unajilaza, siwezi hata kupumua. Yani mimi, hivi wewe ni mwana wa Mungu au mwana wa nani wewe? Yaani mtu amejilegeza mpaka unajiuliza wenye Mungu yani haogopi. Nina homa kabisa, hilo linakuja kanisani. Akirudi yuko fresh. Yani anakunywa maji mengi, anasema ninakwenda nyumbani mwa Bwana. Akirudi nyumbani siku mbili homa inakimbia yenyewe. Yani shetani ni kama simba. Sasa mwelewe, ni kama, lakini sio simba. Kazi yake ni kujaribu kwamba nimuone huyu mtumishi wa Mungu Jonathan kwamba ana mafua. Ukiwa na mafua unapata homa, baridi inakupata, unasikia kabisa hali mbaya ya kulala kitandani, alafu kitanda kinakubembeleza sana, haswa kikiwa hakina uchafu, kisafi, kimetandikwa vyema. Shetani anakubembeleza, anakupeti kabisa. Basi unasikia tu, Bwana ibada, kengele inalia ndani muda wa ibada, alafu unaipata nguvu kabisa ya kuoga, unaoga na kuvaa nguo, ngoja nijilaze kidogo. Ukiinuka, ngoja niende, lakini wacha nitulie. Unajaribishwa. Akitoka na mafua, anasikia baridi na homa, anakuja wapi? Nyumbani mwa Bwana. Aliyempa mwili huu ni nani? Si ni Mungu? Na amekuja wapi? Sasa kama amekuja kwa Bwana, ile homa atakaa pale, itamwachia. Akitoka tu nje inarudi. Anarudi nyumbani, ana ile homa, atalala. Kesho kengele inaigonga, ngangangala, muda wa ibada mwanangu, saa hizi saa 3 amka wahi kanisani. Akitii akaja mara ya pili, akarudi nyumbani, ana neno la Mungu, anamwimbia Bwana, ni wewe, ni wewe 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 Bwana, ni wewe, uweza ni wako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Oh, rabasaka rabosaka rikashanta rabosaka ribobobosaka rabosaka. Anarudi nyumbani hivyo, anamwimbia Bwana, anasikia kabisa na hivyo vilio vya vyombo, anasikia kabisa nguvu za Bwana zimeshuka. Anaelekea nyumbani, anahoma na kuambia siku ya tatu shetani atakuwepo.
Haiwezekani.
Tunamshinda shetani kwa nini? Kwa ulegevu.
Kwa neno la Bwana, kwa ujasiri na nguvu.
Haleluya. Tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna atakayezuia.
Yes. Amen.
Sasa kama umepewa nguvu ya kukanyaga, ukamkanyaga kwa ujasiri wa kuja hekaluni, na kuambia shetani lazima akimbie.
Yes. Amen.
Ye mwenyewe akiamka asubuhi anashangaa hivi viliendaga wapi? Alafu anakusaulisha hata labda hivyo.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Bado tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu.
Kabisa kabisa.
Hatujajua kumtolea Mungu. Laiti kama Kornelio, Biblia inasema sala zako na sadaka zimefika kwa Mungu. Sasa kumbe sala bila sadaka hakuna kitu. Utaomba asubuhi mpaka jioni, utafunga, hauna sadaka, ni kazi bure. Kornelio sadaka zake. Hebu fungua Matendo 10 nimalize hapo. Kuna mtu anaona yani huyu bata amalizi na kusaidia wewe, utatoka hapo hauna kichomi kilichokuwa kinakutesa.
Amen. Matendo.
Hakuna haja ya haraka.
Amen.
Kilichokuleta hapa ni uponyaji.
Amen.
Hatuna uponyaji zaidi ya hili neno.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Matendo 10:1. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio,
Jina lake Kornelio,
akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia.
Akida. Sikiliza, huyu mtu alikuwa ni akida wa kikosi kiitwacho kwa Italia, nini Kiitalio?
Kiitalia. Mtu mtaua,
Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Yote.
Ni mkuu wa kikosi. Wewe tu ukiwa na 500,000, yani hata kazini kwenye biashara ufungui siku hiyo. Laki hizi unashinda baa, unatia heshima.
5.
Unatia heshima baa. Kuna baa niliona imeandikwa laki si pesa. Sasa yani maana yake ukienda na laki yako inaisha sekunde, muda hata saa 6 haijafika ishaisha. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mkuu wa kikosi. Ana pesa, lakini yeye na nyumba yake walimtumikia Mungu.
Amen. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
na kumwomba Mungu daima.
na kumuomba Mungu, sio siku chache, sio dakika mara chache chache, daima.
Amen. Akaona katika maono wazi wazi,
Akaona katika maono waziwazi
kama saa 9 ya mchana,
saa 9 ya mchana,
malaika wa Mungu akimjia
malaika wa Mungu akimjia na akamwambia Kornelio.
na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana,
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Nikuulize swali. Kwa nini Kornelio aulize Bwana? Kuna nini Bwana? Haikuwa kitu cha kawaida.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na nguvu ya tofauti.
Amen.
Ndio maana ule utiisho ukasababisha ulize, kuna nini Bwana?
Hallelujah.
Ukimwona Mungu Kuna utiisho.
Amen.
Kukiwa na Mungu hapa kuna utiisho.
Amen.
Kukiwa na Mungu hapa huwezi kusinzia.
Amina kubwa.
Kukiwa na Mungu hapa neno haliwezi kukuchosha.
Yeah. Amen.
Kukiwa na Mungu hapa hata tukifika saa 12 hata njaa tuwezi kusikia, kwa sababu kunakuwa na utiisho na uwepo wa Mungu.
Amen. Amina. Amina kubwa.
Tukiwa na Mungu. Haleluya. Akamuuliza, kuna nini Bwana?
Ndio.
Ehe.
Malaika akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Malaika akasema, sala zako na sadaka zako zimefika juu Na kuwa nini?
Ukumbusho mbele za Mungu.
Sadaka, sala zako na sadaka ni ukumbusho kwa Mungu.
Amen.
Ndio maana tunapoumwa zile sala zetu tulizoomba nyuma na sala zetu zinakuwa ukumbusho kwa Mungu.
Amen.
Na ndio maana Mungu mwenyewe akasema, mnikumbushe, njoni tuhojiane, asema Bwana. Zikawa ukumbusho kwa Mungu. Kornelio anaambiwa, ndio wewe Kornelio. Bwana anakuambia kama uliwahi kutoa mbele za Bwana, hiyo ni ukumbusho kwa Mungu.
Amen.
Unapoenda kwa Mungu, mkumbushe juu ya nguzo yako. Mwambie Bwana, nilitoa sadaka ya nguzo. Nguzo zangu tatu, moja kwa watoto wangu, moja kwangu mwenyewe, moja kwa ukoo wangu.
Amen.
Na kukumbusha hili tatizo limetupata. Bwana, tunapataje mlango wa kutokea?
Amen.
Mlango utatokea.
Hallelujah.
Sasa una chochote, ukumbusho utatokea wapi? Hallelujah.
Amen.
Ehe.
Anasema sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi.
Sasa basi.
Peleka watu Yafa.
Peleka watu Yafa.
Ukamwite Simoni.
Ukamwite Simoni.
Aitwaye Petro.
Aitwaye Petro.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja.
Jina lake Simoni.
Jina lake Simoni.
Mtengenezaji wa ngozi.
Mtengenezaji wa ngozi.
Ambaye nyumba yake iko pwani.
Ambayo nyumba yake iko pwani.
Atakwambia ya kupasayo kutenda.
Haleluya.
Amen.
Kumbe sala na sadaka zinakukutanisha na mtu wa kukueleza nini cha kufanya.
Amen.
Hujanielewa au umenielewa? Kornelio anaambiwa na Mungu sawa na vile vile ambavyo Simoni Petro alivyo, alimtembelea rafiki yake na yeye anaitwa Simoni. Kwa hiyo alienda kwa wajina wake.
Amen.
Mungu anamwambia Kornelio ambaye hayuko kule kwa Simoni, anamwambia kwa sababu sala zako na sadaka zimefika kwangu.
Amen.
Nataka nikufanyie kitu cha tofauti.
Amen.
Yale maombi ulikuwa unayaomba kwa sababu ya sala na sadaka zako, ninataka nikupe maelekezo.
Amen.
Lakini maelekezo hayo hashuki Mungu, ila kuna mtu niliyemtuma kukuletea taarifa za maisha yako.
Yeah.
Huyo mtu atakueleza yote ya kupasayo kufanya.
Amen.
Ndio maana tunapokuja mbele za Bwana, ni Mungu amekukutanisha na mtu sahihi wa kuzungumza juu ya taarifa zako, juu ya hitaji lako, juu ya ugonjwa ulionayo, na jinsi gani unaweza kupokea uponyaji.
Amen. Amen. Yeah.
Ninayo taarifa kutoka kwa Bwana. Ni wakati wa kutii maelekezo.
Yes,
Utakapotii maelekezo, lazima Mungu ashuke kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Lazima utamwona Bwana kwenye maisha yako.
Amen.
Lazima uchumi wako utainuka.
I receive.
Lazima kama utakutana na mtu sahihi wa baraka zako.
Amen.
Leo Bwana amekuleta kwenye hii madhabahu. Ni wakati wa kutambua majira yako yamefika.
Thank you, Jesus. Amen.
Ni wakati wa kutambua majira na wakati wako umewadia.
Amen. Amen.
Amini ya kwamba Mungu anakwenda kubadilisha hatima yako.
Amen.
Ulikuwa unaumwa, amini unakwenda kupokea uponyaji leo.
I receive.
Mahali hapa hatuna kesho.
Amen.
Amesema ni leo, na leo lazima tutapokea. Amini kutoka ndani.
Na Mungu atafanya.
Amina.
Anasema sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele zangu. Nenda kwa mtu, tuma watu wamuite, maana nina maelekezo.
Amen.
Maelekezo umefika mahali salama.
Amen.
Mimi ni yule mtu ambaye nimetumwa kwako, lakini yuko mtu nitakaye kudirect. Ukifika kwake, yeye atakachotamka ni uzima kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Tutamuona Mungu leo, sio kesho.
Amen.
Nimetumwa kukupa taarifa hizi la kwamba huu ndio wakati wa kuinuka tena na kutenda mapenzi ya Bwana. Sio wakati wa kulalamika, ni wakati wa kuchukua hatua. Sio wakati wa kuombewa, ni wakati wa kuomba. Sio wakati wa kulalamika, ni wakati wa kuinuka tena na kujenga.
Amen. Rika ya mama. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi Mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, Tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ninyi mmelaaniwa.
Ninyi mmelaaniwa Kwa laana.
kwa laana. Maana mnaniibia mimi.
Maana mnaniibia mimi.
Naam.
Naam.
Taifa hili lote.
Taifa hili lote.
Leteni zaka kamili ghalani.
Weka koma, haleluya.
Amen.
Nilitaka huo mstari. Sisi tumemwibia Mungu, lakini tunajidai tumekuibia Mungu kwa aina gani? Mbona natoa zaka kama kawaida, kila Jumapili na kutolea zaka. Nikuulize swali, zile zaka unazotoa ni sahihi? Ndicho ambacho kipato chako? Yaani nikwambie kitu, kama zaka yako ulikuwa na laki, unatakiwa utoe 10,000, ukatoa 9,000, nani shilingi 9,000, ukapunguza buku, umejidanganya. Hata 9,500, hata 9,999 umepunguza hapo kamia, tayari umeiba. Wewe ni mwizi, tena umelaaniwa kwa laana, na taifa lote tutakuwa tumelaaniwa. Maana amesema atatubariki, tutajulikana. Tutajulikana kama tumeiba. Sara anasema mimi nikienda kuhubiri, hata nikipewa 1,000 ya maji ya kunywa, naitolea zaka shilingi 100. Wewe unajidai nitatoaje shilingi 100 kwenye bahasha? Ni ya kwako, si ni agizo la Mungu. Naongea na mtu, naongea na nani? Umepewa shilingi 1,000, shilingi 100 si ya Mungu? Kwa nini unajidai eti siwezi kutoa shilingi 100 mpaka zifike shilingi 10,000? Wewe unafikishaga 10,000 ukaileta kabisa kwa Bwana, kama haijaishia kwenye chips pale Temboni. Sijui unanielewa? Kutoa zaka ghalani kamili ni gharama. Ndio maana akasema ni gharama, kila kitu ni nguvu. Huna nguvu huwezi kufanya mapenzi ya Mungu, huwezi. Bila kujitoa, kujikana, huwezi mapenzi ya Mungu. Shilingi 100 unamnyima Mungu eti siwezi kutoa, ni yako. Toa ilia hapo kwenye bahasha. Mtu akikuuliza mbona unatoa hii hela, mwambie ni yako. Mimi namtolea Mungu, sikutolei wewe. Ni sadaka yangu niliyobarikiwa 1,000, namletea Mungu shilingi 100. 500 ni shilingi ngapi? Shilingi 50. Unaweka kwenye bahasha. Shilingi 5,000, 500. Unaweka kwenye bahasha, ni kakoini tu, pangarara. Kaweke pale na jina lako. Shangazi anaumwa amelazwa, au we mwenyewe umelazwa. Nani wakuja hospitali? Tunakuona tu ukijihuzurisha kwa Bwana. Zaka unaga baraka wewe, Unasali bila baraka. Yaani unakuja ibadani, Mungu hajawahi kukubariki hata kwa shilingi 500 ya zaka. Hivi inakuwepo kweli Pastor Eliza mwanangu kipenzi? Yaani unasali kwenye madhabahu, alafu hiyo madhabahu hauna baraka ama hilo kanisa. Hata kama ni hapa ubarikiwe, ondoka. Sio kanisa lako. Kanisa ni lile unalobarikiwa. Unaweza kumtolea Bwana. Pige Bwana makofi kwa ajili ya kutoa zaka leo. Kuanzia leo mtolee Bwana. Mimi nawaambia kuna baraka sana katika kutoa. Kuna nguvu ya ajabu katika kutoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu kumwona nabii unakuja kama vile uko sokoni. Yule kijana akamwambiaje Sauli? Hapa kwenye huu mji tulipofika, mbele pale kuna muonaji. Tusirudi bila kwenda kwake. Yamkini yeye atatueleza habari za punda waliopotea. Kijana, yani Sauli akamwambia, tumeishiwa, hatuna chakula, hatuna pesa, tutaendaje kwa muonaji mikono mitupu? Haleluya. Kijana wa watu ana akiba, akamwambia kwamba usijali, mimi hapa nina akiba mfukoni, twende na akiba yangu kwa nabii tukamuone, atueleze juu ya safari yetu, tusirudi. Haleluya. Nabii analojibu kwa ajili ya safari yako, analojibu juu ya chochote ulichopoteza, iwe ni afya, iwe ni mali, iwe ni uchumi, kuyumba ndoa, yeye anajibu kwako. Natamani niingie kichwani kwako uelewe. Haleluya. Mtu anaweza kusema yule mama anapiga kelele, wacha nipige kelele. Natamani watu wafunguliwe wamjue Mungu. Mungu uliyemfuata si Mungu mdogo. Hana formula, ana kila kitu ambacho unaona wewe hakiwezekani, kwake kinawezekana. Umekuja kujaribisha na kuambia leo hilo jaribu, na kuambia utaondoka mzima. Umekuja kujaribisha, utaondoka mzima, na kuambia. Haleluya. Akasema nina balance hapa, twende. Wakati wakafika, kumbe nabii naye ameambiwa kwamba kuna watu watakuja leo waeke sehemu yao ya portion ya chakula. Haleluya. Kuna portion yako leo. Nabii yuko juu pale anakusubiri, ana portion kwa ajili yako. Kuna akiba umewekewa wewe leo kwa kutii tu ile sauti ya kuja. Kuna jambo lako. Hawakwenda mikono mitupu. Siongelei kama una hela leo, lakini nakutengeneza ujue formula ya kumwendea Mungu. Mungu aendewi tu hivi kwa vile tumemzoea huyu baba kama mshikaji tu, akwambii mimi ndo nakusaidia kukuelekeza. Uongo Maveda? Tunaelekezana kwamba nabii aendewi mikono mitupu. Tunaenda tu, baba na shida, oh, ukimaliza haya, Mungu akubariki mwanangu, nenda ukafanywe deliverance free. Kumuona ni free na utaondoka ukiwa free, hauna tatizo lolote. Lakini usisahau, usijisahau. Haleluya. Walipofika wanawake wanawaambia leo ni mwandamo wa mwezi, yuko chakulani leo, kuna sadaka kule. Wakawai, wanakutana naye, wanamuuliza leo muonaji yupo? Akasema yupo, ndio mimi ndimi unayenitafuta. Sasa leo twende tukale pamoja na mimi na tutakaa pamoja na wewe, we tangulia. Haleluya. Kuna baraka leo, kuna baraka zako. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Kuna ufalme kwa ajili yako. Mwambie Bwana asante. Nataka tuongee mara chache